Tuko na shabiki wa Yanga ambaye anatokea Komoro lakini yuko Tanzania na amekuja kutazama game ya Yanga katika uwanja wa Mkwakwani. Umepokeaje ushindi wa goli 2-0 dhidi ya Azam FC ambao unawapeleka fainali ya Ngao ya Jamii msimu huu?
Seriously, kwa timu ya Yanga nishaanza zamani kuifuatilia kama tuna kama miezi 3 kama hivyo. Yanga timu iko complete seriously. Au niveau ya raisi, they are so good, man. So I want to tell people that Yanga is not a team like to, how can I say, man? It's not a team that you can play like with believity, man. You can't do it. You're gonna play with it. That you must have like something like plan B. So mimi naongea na mix kwa sababu shida shida sana Kiswahili.
Changanya.
So mi mwanachama wa Yanga, Yanga damu, na nimefurahi kukua Yanga na nimefurahi na nchi ya Tanzania. People are so good na bila kusahau familia yangu iko Pemba. I do have a family in Pemba. Bibi ametokea Pemba, Inuete. So nimefurahi kuja huku, nimetokea Kigoma kuja huku. Tangu juzi nimetokea Kigoma, nilienda Dodoma, Dodoma kuja Tanga. And I do have a cousin, the goalkeeper of Azam, Ali Ahmada. I just meet him there and I say, "I'm so sorry about this, but we won. And you are busy saying we can't win." He was telling me that Yanga was like the winner last year, but this year he can be a winner. And I showed him that we always the winner and we still gonna be the winner and we will be the winner.
Wengine walitegemea pengine ungemshangilia ndugu yako Ahamada, lakini umeshangilia Yanga. Ahamada hajajisikia vibaya?
Amejisikia vibaya. For real, I'm gonna tell you a secret. The last final Azam was playing with Yanga. Nilienda kumwona Ali Ahamada hoteli ya Azam walikuwa. So niliongea naye, nimekula kidogo nao pale. Finally mwisho nilimwambia Ali Ahamada, "Unajua mimi Yanga damu." Aliniambia, "Mshenzi wewe." Nilimwambia, "Kwa nini?" Amesema, "Kwa nini unsupport me?" Nimesema, "You have your team and I have my own team. So you can't force me nikuwe Azam na mimi Yanga naipenda. Kwa tabia ya Yanga, kwa kila kitu ya Yanga, I love it seriously."
Unaonekana unaipenda sana Yanga, lakini umesema umeipenda Yanga ndani ya miezi 3. Kwa nini?
Miezi 3.
Imetosha kukufanya kwamba upende shabiki wa Yanga?
Yeah, because unajua nilikuwa Pemba na watu wa Pemba wa Zanzibar wengi wanapenda Yanga. So nilikuwa naitizama vipi vipi Yanga, nilikuwa naitizama naona Yanga it's a nice team. So nimeifuatilia kwenye maplayers Aziz Ki, Mayele kabla kuondoka na wengine na wengine, nimeona hii timu nzuri. Nimeona tena nyuma watu wao, naona watu wazuri, wana roho nzuri and they love strangers, man. That's why I love Yanga.
Mmefika fainali sasa, mnaamini kombe mtachukua?
I'm telling you the truth. Yanga hamna timu inaiweza, hamna timu nakwambia. So kila siku watu wanasema Yanga atafungwa leo, atafungwa leo, haiwezekani. Kila kitu Yanga wanayo. So leo watasema watafungwa, watafungwa wapi? Haiwezekani. Sisi bado tuna test ma players. Ukiona kama first half watu walikuwa wanacheza wachezaji wengine, tumeingiza wawili tu, tumebadilisha system ya kucheza. So finally kama tumekutana na Simba, I know it's gonna be a big match, lakini Simba bado tutawafunga.
Shukrani sana.
Asante.
Asante.
Asante sana.